Alikuwa ni nani? Shetani. Kwa hivyo kila ambacho shetani alikuwa anatafuta katika bustani ni kwamba Adamu na Hawa wale katika yeye. Bwana akamwambia Hawa, akamwambia Adamu, msile katika huu mti kwa sababu ni mti uliokatazwa. Kumbe matendo ya shetani ni matendo yaliyokatazwa kwa mwanadamu kujihusisha nayo. And that is why Bwana akamwambia kwamba msile wala msiiguse. Ina maana ya kwamba ni kitu kibaya ambacho ukigusana nacho kitazuia, kitasababisha mimi na wewe, uhusiano wangu mimi na wewe ukosekane. And that is why alimwambia kwamba kwa huu mti, miti zingine mnaweza kula, matunda mengine mnaweza yala, lakini kuna mti mmoja nimewakataza, huo si chakula. Matunda mengine ni vyakula, lakini mti mwingine ambao uko katikati, maandiko inasema kwamba tazama ewe Ashuru, ya kwamba ulikuwa mrefu, ulikuwa mkubwa sana, ulikuwa mrefu, ulikuwa mwerezi mrefu katika Lebanoni, matawi yako yamekuwa makubwa katika bustani ya Bwana. Haleluya. Mahali ambapo watu wote wakija wanakuona wewe, ulikuwa katika senda, mahali ambapo yeyote angekuja alitangulia kuona wewe, na ulikuwa unapendeza sana. Maandiko inasema kwamba tazama, Hawa akaona mti ule ulikuwa unapendeza sana na ulifaa kwa ajili ya chakula. Mara mingi watu huona matendo ambayo Bwana ameyakataza yanafaa katika macho yao. And that is why unang'ang'ana na dhambi, kwa sababu inafaa, unaiona inapendeza katika macho. Mara mingi watu wanang'ang'ana na dhambi kwa sababu inavutia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inasema hivi ya kwamba nyoka akamwambia Adam ya kwamba hapana, mnaweza kula. Akamwambia Hawa, mnaweza kula. Kwa sababu gani? Mnaweza shiriki. Kwa sababu gani? Nilikuambia kwamba ili mtu aweze kuondoa haki yako, njia rahisi ambayo mtu hunyang'anywa haki yake ni kupitia chakula. Wakati Esau alikuwa yuko njaa, alipokuja mbele ya ndugu yake akawa yuko na njaa, alimwambia Yakobo kwamba tazama, nimekitamani sana chakula chekundu kwa sababu kilikuwa kinapendeza. Tazama lile tunda lilimpendeza katika macho ya Hawa. Naye Esau alipokuja katika Yakobo akakitazama chakula kilikuwa chekundu kikapendeza. Vitu mingi ambazo zinasababisha watu kuingia katika dhambi ni kwa sababu ya kupendezwa katika macho. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kwamba Yakobo akamwambia Esau ya kwamba ili nikupe chakula kinachopendeza, sharti tubadilishane. Wewe unipe urithi wako, nichukue urithi wa kwanza ili nikupe chakula. Hicho ndicho kilikuwa sababu ya nyoka kutaka mwanadamu kula tunda. Kwa chakula tubadilishane. Kila ambacho authority, mamlaka ambayo ulipewa kama mwanadamu ya kwamba kila chakula hiki tubadilishane, nichukue mamlaka yako na wewe ule chakula changu. Na ndio sababu shetani alipata kuchukua nafasi katika mamlaka ya mwanadamu ili aweze kupata accessibility ya kwenda mbinguni. Ndio sababu unampata shetani katika kitabu cha Ayubu. Maandiko inasema kwamba sasa naenda haraka sana ili nifike katika maandiko katika ujumbe wa leo. Najaribu kukuza kwa wale ambao labda hawajakuwa, ni kuzaguza tu. Ndio sababu imeandikwa katika kitabu cha Ayubu wa kwanza ya kwamba sikia, ya kwamba tazama, wana wa Mungu wakaenda kujionyesha mbele ya Bwana, naye shetani akaenda kujionyesha katikati yao. Mamlaka aliyoyapata ni kwa sababu ya mamlaka ya mwanadamu, ambayo mwanadamu ndiye alikuwa na mamlaka yangeweza kuenda na yeye, lakini shetani alitafuta mbinu ya kuweza kuondoa katika ile mamlaka, ili wana wa Mungu akienda na yeye atumie Adamic authority ya kuenda mbele za Bwana. Wakati Mungu anamwangalia anasema kwamba huyu ni Lucifer, lakini kwa sababu amekuja katika mamlaka ya mwanadamu, sina cha kumzuia, lakini wacha nimuulizie ya kwamba na yeye Ayubu yuko wapi, naye mwanadamu yuko wapi, ya kwamba mahali ulitoka, najua ulikuja na mamlaka ambayo yule ambaye ulimuacha alifaa kuwa na haya mamlaka, lakini je, umenionea huyo mtu ambaye ulichukua mamlaka kwake? Haleluya. Sijui kama unanipata, nataka unipate vizuri. Najaribu kukusaidia kidogo mahali padogo ili nisonge mbele tuende pamoja sisi wote.
Hiyo ilisababisha shetani akapata nafasi ya kuweza na yeye kuenda juu. Imeandikwa ya kwamba ni nani atakayeenda juu, nani aliyeenda juu akarudi, ama atakayeenda chini. Ina maana kwamba hakukuwa na mamlaka hayo, lakini hayo mamlaka yalikuwa na mmoja tu ambaye ni nani? Yesu Kristo, ambaye aliwahi toka mbinguni akaja. Haleluya! Baada ya kuja aliwahi enda kuzimu, aliwahi enda kaburini, pia akashuka akakuja yeye peke yake. Kwa hivyo hilo jambo likabaki ya kwamba ndilo ambalo shetani analitamani katika maisha yake. Akasema ya kwamba nitainjinua niende mpaka juu, mahali ambapo kuna nini yake, mahali ambapo kuna kiota. Haleluya! Na katika Isaya nitakuja kuisoma atakapofika mahali pale. Lakini inasema namna hivi, kilichosababisha shetani kuanza mambo haya yote ni kwa sababu akishamnyang'anya mwanadamu mamlaka aweze kupata mamlaka kwa Yesu Kristo. Kumbuka mamlaka ya mwanadamu ya kwenda juu na kurudi ilikuwa temporary. Anaweza enda either katika maono, anaweza enda katika njia nyingine, lakini shetani hakuridhika na hiyo, kwa sababu alimngoja Yesu Kristo. Akasubiri, nasema kwamba alipobatizwa Yesu Kristo kisha akapelekwa nyikani. Alipoenda nyikani, shetani akamfuata pale, kwa sababu shetani ndiye aliyempeleka mahali pale. Kwa sababu gani? Ya kwamba njia ambayo alitumia kumbadilisha, kumnyang'anya Adam mamlaka ilikuwa ni kwa chakula. Akamwambia kwamba wewe, kama wewe ni mwana wa Mungu, ya kwamba badilisha mikate ule kwa sababu ya hii njaa, tuone kama wewe ni mwana wa Mungu. Kwa sababu kwa chakula tu mtu anaweza nyang'anywa mamlaka ambayo yuko nayo. Haijalishi ni chakula gani ambacho unakula. Vyakula ambavyo unakula mwanadamu, lazima ujue ni chakula gani ambacho unakikula katika maisha yako kinaweza kukunyang'anya mamlaka. Kuna vyakula za kiroho na kuna vyakula za mwili za kawaida. Chakula cha kimwili kinaweza kuondoa katika mamlaka, chakula cha kiroho kinaweza kuondoa katika mamlaka. Sijui kama unanipata. Chakula cha mwili, ndio sababu wanaambia watu kwamba kuwa makini sana katika ndoto ambazo unaziota za vyakula. Mtu kuna msichana ambaye nimekuwa nikiomba na yeye, yuko kule West Pokot, lakini akaniambia Apostle, nilipompata akaniambia Apostle, mimi hata nikilala kausingizi kadogo tu naletewa chakula naanza kula mpaka tumbo inafura, mpaka anashindwa atafanya nini. Anaonekana tumbo imefura, hataki chakula kingine, lakini katika ndoto. Na the more anaendelea namna hivyo, mwili nao unaendelea kuisha nguvu. Akipimwa hana damu, lakini anakula chakula katika nini? Katika ndoto. Mambo ya vyakula zina mambo mengi katika maisha ya mwanadamu. And that is why shetani alijua ya kwamba kitu cha kuweza kunyang'anya mwanadamu mamlaka ni katika chakula. Kitu ambacho utaweza Yakobo kunyang'anya Esau mamlaka ni katika chakula. Naye shetani akasema hivi tena ya kwamba Yesu Kristo atatumia mbinu ile ile ya kuweza kumnyang'anya mamlaka. Ndiposa akamwambia namna hii, kwa sababu unasikia njaa, tengeneza mikate na wewe ukule ili ijulikana kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Lakini si namna hivyo. Neno ijulikane wewe ni mwana wa Mungu, Yesu Kristo hakuhitaji ijulikane, kwa sababu alitoka kule akiwa ni mwana wa Mungu. Lakini ambacho tena alikuwa anataka ni kwamba ili upoteze mamlaka yako, ili apate authority. Akishamaliza Adamic authority, achukue Jesus Christ authority ya kuweza kuenda kukaa mbinguni, kwa sababu Yesu ndiye alikuwa na mamlaka ya kuenda kukaa sasa mbinguni, ili shetani kwa sababu amefukuzwa mbinguni, ili arudi mbinguni apate mamlaka kupitia kwa Yesu Kristo. Haleluya! Nataka uipate tena katika kitabu cha Yohana. Kuja katika Yohana. Sasa nataka tuanze kwenda katika kusulubishwa kwa Yesu. Yohana Mtakatifu mstari wa 10, mlango wa 19 mstari wa 16 tukiteremka chini. Sasa tuanzie hapo. Imeandikwa hivi: ndipo Pilato akamkabidhi Yesu kwao ili wamsulubishe. Kwa hiyo askari wakamchukua Yesu. Yesu akiwa ameubeba msalaba wake, akatoka kuelekea mahali palipoitwa Fufu la Kichwa, Kwa Kiebrania Golgotha. Hapo ndipo walipomsulubisha. Pamoja naye walisulubishwa watu wengine wawili, mmoja kila upande wake, na Yesu katikati. Haleluya. Kisha Pilato akamkabidhi Yesu Kristo kwa watu gani? Kwa wanadamu, kwa Wayahudi. Maandiko inasema, hata nimekuambia namna hivi ya kwamba kitu kilichosababisha shetani kumfuata Yesu Kristo ni kupata mamlaka, kwa sababu tayari alichukua mamlaka ya mwanadamu. Naye Mungu alipomleta Yesu Kristo alimleta kumrudishia mwanadamu mamlaka aliyopoteza katika Edeni, mamlaka ambayo ulipoteza kwa chakula, mamlaka ambayo ulipoteza kwa kusikia maneno ambayo uliyasikia, mamlaka ambayo ulipoteza kwa kutazama mambo ambayo uliyatazama. Kwa hivyo Mungu akatengeneza formula nyingine, akatengeneza mipango, akamtuma Yesu Kristo aje ili akurudishie wewe mamlaka. Naye shetani akawa na nia kwamba mwanadamu asirudishiwe mamlaka, badala yake nipate mamlaka ya Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi ya kwamba akasulubishwa Yesu Kristo msalabani, na aliposulubishwa Yesu Kristo msalabani, katika mkono wa kuume kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni mwizi. Nilikwambia Jumapili ya kwamba mwizi aliyekuwa mkono wa kuume alimwakilisha mwanadamu, alikuwakilisha wewe. Spirit ambayo ilikuwa mahali pale, wakati yule mwizi wa mkono wa kuume yuko mahali pale, roho ambayo ilikuwa inawakilishwa ni roho ya mwanadamu ambayo ilikuwa inawakilishwa mahali pale. Lakini katika mkono wa kushoto aliyeakilishwa mahali pale alikuwa ni Lucifer. Ina maana kwamba Mungu alikuwa amepeana nafasi ya kwamba kila mtu anaweza kukombolewa, ya kwamba kila mtu anaweza tubu. Yesu Kristo alikuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya kila kitu kilichotenda dhambi. Lakini kwa sababu Lucifer alikuwa amepania ya kwamba Yesu Kristo hatatenda kile ambacho alikuja kukitenda, ndiposa alimfuata mpaka msalabani, akamwambia namna hivi, kama wewe ni mwana wa Mungu. Katika maneno mengine kwamba proof ya kwamba hiyo haitoshi kuonyesha kwa msalaba, haitoshi kuonyesha kwamba wewe ni mwana wa Mungu, lakini ili uonyeshe kwamba wewe ni mwana wa Mungu, toka katika msalaba. Ukajiondoa katika msalaba, uniondoe na mimi pia mahali hapa. Utakaponiondoa na mimi mahali hapa, sasa unaweza muondoa na yule mwingine. Katika maneno mengine ni kwamba wacha kufa msalabani. Sio kama unanipata? Kama wewe ni mwana wa Mungu, alimwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, tengeneza mawe yawe mkate. Haikuwezekana. Sasa akamfuata akasema hivi, kama wewe ni mwana wa Mungu, toka katika msalaba. Katika maneno mengine, wachana na mission ambayo unaifanya. Kuna maneno unaweza sikia ukidhani yanakupendeza, lakini si ya kukupendeza, ni ya kufanya uachane na kila ambacho Bwana anataka ufanye. Si sifa zote ambazo watu wanakusifu zinakuwa sifa za kukusaidia wewe. Zingine ni za kufanya uwe kiburi katika ndoa yako ili ndoa iharibike. Zingine ni za kufanya uwe kiburi katika kazi ambayo unafanya ili ufutwe kazi yako. Sifa zingine unasifiwa ili uonekane mtu mbaya mbele ya mdosi wako. Wengine wakipandishwa cheo, wewe usipandishwe cheo. Yesu akaambiwa hivi, ili watu wakuone, ili ulimwengu ujue ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo hakuhitaji kutoka katika msalaba ili ajulikane ni mwana wa Mungu, kwa sababu hiyo ndio mission ambayo alikuja kuichukua, ambayo alikuwa ameikujia. Kuna sifa zingine mkipewa lazima uwe makini, kwa sababu zitasababisha ukose kutenda kile ambacho unahitaji kukitenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila sifa ambayo inakuja kwako unasema ni nzuri. Watu wengine wanakusifu ili wakumalize. Maandiko inasema hivi ya kwamba tazama Wayahudi, tazama Mafarisayo wakamkujia Yesu Kristo, wakamwambia Yesu Kristo ya kwamba mwalimu mwema, ninajua ya kwamba wewe ni mwalimu mzuri, hauogopi mwanadamu yeyote, ya kwamba sasa tuambie hii pesa tupeane kwa nani? Wewe ni mzuri, hauogopi yeyote. Katika maneno mengine Yesu Kristo aone hayo maneno aseme kumbe hao watu wanajua mimi ni mzuri, nisiharibu heshima ya kuwa mzuri, nisiharibu heshima ya kukosa kuogopa yeyote, ili wakimwambia wamtege Ndani yake. Nimekuja kuzungumza na wewe mahali hapa ya kwamba kila sifa ambayo inakuja kwako, sifa zingine ni za kishetani. Shetani anaweza kuja kwako akakutembelea na sifa ukadhani ni rafiki. Anaweza kuja kwako ukadhani ndugu yako, akakupa sifa ukadhani ni za kusonga mbele, kumbe ni za kukubomoa. Nimekuja kwa jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye ana njama ya kuleta sifa za kubomoa ndoa yako, nakataa kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila wanafiki wowote wanaokuja mbele yako kusababisha usisonge mbele, kwa jina la Yesu Kristo tunawakamata wote. Kila njama zote zilizotengenezwa kama mitego mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo, imeandikwa ya kwamba na wafu wao wanase wenyewe, na shimo watakalochimba waingie ndani wenyewe. Imeandikwa ya kwamba katika jina la Yesu Kristo, na kila yeyote ambaye atainuka kinyume na wewe, kila silaha itakayofanyika kinyume na wewe haitafaulu. Haleluya. Mwanangu, kuwa makini sana kwa kila kitu ambacho unaambiwa. Usikuwe mtu wa kuona yeyote ambaye anaongea na wewe, wote si marafiki zako. Wengine wamekuja mahali pale kutega. Usione wakati wanakataa kusifu fulani, wanakuambia udhaifu wa fulani wakisifu wewe, unadhani ya kwamba hivyo ndivyo wanaambiaga yule mwingine kwamba wewe bado ni mzuri. Wanataka kupima kujua kwamba hekima yako na yule mwingine iko namna gani. And that is why wanakusifu wewe, wanakusifu wewe wakati yule hayupo, wakati pia wewe haupo, wanasifu yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wayahudi wakamwambia Yesu Kristo, tunajua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, tunajua ya kwamba wewe ni mwalimu mzuri, tunajua ya kwamba wewe hauogopi mtu yeyote, awe ni mfalme, ana cheo cha aina gani. Ndio sababu watu wengine wengi wamepoteza maisha yao katika hata katika wanasiasa wa nchi ya Kenya. Wengine unapata ni kijana mdogo, lakini kwa sababu ya kusifiwa amesimama anatusi mtu ambaye anamshinda kwa sababu ya siasa, eti ndio jina lake liende mbali, na kumbe ndiye anamaliza maisha yake. Kuna watu wengi katika siasa nimewaona ambao siasa zao zimeharibika kwa sababu mambo waliozungumza pale nyuma, kwa sababu ya msisimuko, yamewafuata hata katika uzee, imesababisha wamekosa kupata mambo mengi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Laiti mwanangu ungekuwa makini kwa kila jambo ambalo unasikiza na kila jambo ambalo wanakuambia. Yule ambaye anazungumza na wewe kuhusu mume wako, huyo mtu yuko namna gani? Anawaza nini juu ya mume wako? Anawaza nini juu ya mke wako? Maandiko inasema mna hivi ya kwamba tazama, kulikuwa na wana 12 katika nyumba ya Israeli, walienda katika nchi ya Kanaani kupeleleza. Walipofika mahali pale, wengine wanaweza kuambia maneno ya ukweli, lakini ni ukweli wa kukuharibia nyumba yako, ni ukweli wa kusababisha ndoa yako iharibike, ni ukweli wa kusababisha uende ukufe, ni ukweli wa kuleta hata daki katika maisha yako. Kuna magonjwa mengine watu wanapatana kwa maneno ya kuambiwa.
Ninasema, ninasema,
Haleluya. Sijui kama
Ninasema,
ninasema, sitanyamaza, Sina baba, zaidi
ninasema, sitanyamaza. Sina baba